Yupo binti alikuja juzi, nilikuwa nahubiri kwenye mahali fulani, alikuja juzi akaniambia, "Mwalimu, mimi nimekuja unisaidie kuomba, lakini pia unishauri. Nataka kuachana na kijana ambaye wako kwenye ndoa almost kama miaka 6-7." Anasema nataka niachane na kijana ambaye amenioa. Tupo kwenye ndoa miaka 6, tuna watoto wawili wa kike. Changamoto ninayokutana nayo, yule kijana chochote kile anachowekeza kuhusiana na eneo la uchumi, iwe amenunua kiwanja, iwe amefanya uwekezaji wowote mahali popote, hamconsult mwenzake. Anaenda anafanya consultation na mama yake mzazi. Kwa hiyo kijana kama amejenga nyumba, sasa mimi anakuja ananiambia mimi tena, anasema imemuuma kwa sababu amekuja ameletewa picha. Unajua kuna mapalalazi walipiga picha huyu kijana akiwa site moja ya eneo hapa Dar es Salaam, akiwa yeye, mama yake pamoja na dada yake, moja ya eneo hapa Dar. Kuna palalazi mmoja aliona akawapiga picha, akamtumia binti, kaambia mimi nakwambiaga mama yako, amini mume wako anajenga nyumba somewhere, why don't you, unajua hiki kitu? Akatumiwa na ile picha, umeona. Kwa yule binti mimi nimekutana naye anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja na kusikiliza, tuombe, lakini nataka nimdivorce huyu kijana kwa sababu mimi siwezi kuishi kwenye maisha ya namna haya. Kwa hiyo nikajifunza jambo moja na la msingi sana kwa wale ambao wanatufuatilia na wale ambao tuko hapa. Ni muhimu sana tukajifunza kufanya uwekezaji kwenye eneo la uchumi, na uwe uwekezaji ambao unaweza ukawa ni two way sides. Leo hii tunaona kuna kesi nyingi za mirathi zinatokea, na tunaona wanaobakia, na hasa ni upande wa kina mama, wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana kwenye hilo eneo. The reason behind ni kwamba hakukuwa na uhuru wa kihabari, hakukuwa na eneo la kupashana habari, hakukuwa na ushirikiano kwenye eneo la uchumi.